Maeneo ambayo yamekuwa na wingi wa vyakula pamoja na mavuno ndiyo ambayo yameonekana kuwa na udumavu na lishe duni kwa watoto. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa Mfuko wa Jamii wa Maendeleo TASAF Mziray akiongea na Ayo TV katika uzinduzi wa programu ya kutoa elimu ya lishe kwa wananchi wa Mkuranga katika kijiji cha Mkiu.
Kama mnavyofahamu, lengo kubwa la Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF ni kuziwezesha kaya za walengwa kuweza kuondokana na umaskini. Wakati tunafanya hilo tunatoa ruzuku, lakini vile vile kikubwa sio tu kuwapa zile ruzuku, ni kuwapa pamoja na elimu itakayowawezesha wanapozipata zile fedha waweze kuzitumia kwa mpangilio maalum ili baadaye ziweze kuwasaidia waondokane na changamoto ya kuwa na kipato duni. Na lengo lingine kubwa ni kuziwezesha hizi kaya zenye watoto ziweze kuwawezesha watoto wao waweze kuwa na maisha bora, lishe bora, elimu bora, ili baadaye tuna hakika wakiendeleza rasilimali watoto itakuja kuisaidia kaya husika. Kwa hiyo pamoja na mpango mkubwa ule wa TASAF, tunashirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kutoa elimu mbalimbali za kuziwezesha hizi kaya kuondokana na umaskini. Moja ya elimu ambayo tunaitoa ni kwa zile kaya zenye watoto chini ya miaka 5, waweze kuwawezesha watoto wao kupata lishe bora na malezi bora. Kwa hiyo kwenye hili tunafahamu shirika la Umoja wa Kimataifa Mataifa UNICEF ni wadau wetu wakubwa ambao tunawashirikiana nao. Sasa tumetengeneza mpango ambao uko ndani ya mpango wa TASAF ambao unaitwa Stawisha Maisha. Stawisha Maisha unalenga zile kaya ndani ya TASAF zilizoko kwenye mpango zenye watoto wadogo ambao wanapewa elimu ili wanapopata zile ruzuku zao basi waweze kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata lishe bora, kwa sababu tunafahamu tuna tatizo kubwa sana la udumavu nchini ambayo takwimu zinaonyesha kwamba katika watoto watatu mtoto mmoja ana udumavu. Na udumavu na utapiamlo, sababu yake kubwa ni utapiamlo ambao uko zaidi katika kaya ambazo zina kipato cha chini ambazo sisi tunazilenga. Kwa hiyo tunashirikiana na UNICEF kutoa hizo elimu kwa hizi kaya ili waweze kuwawezesha watoto wao kupata lishe bora. Sasa leo mradi huu tumefanya majaribio katika maeneo mbalimbali, lakini leo sasa baada ya kufanikiwa katika majaribio tunazindua rasmi. Na mpango ni kwamba tuna vipindi mbalimbali vya elimu kuhusu lishe na afya bora kwa watoto ambavyo tumenunua redio maalum ambazo tumeshirikiana na wenzetu wa UNICEF zinazotumia mwanga wa jua pamoja na kuzungusha, ambazo zitakuwa zinatumika kwenye maeneo yetu ya vijijini kutoa elimu. Kwa hiyo katika vijiji tumeunda vikundi mbalimbali vya walengwa, hususan wale wenye watoto ambao ndio watakuwa kila wiki mara moja wanasikiliza vile vipindi. Lakini mbali na hilo, tumeingia mkataba pamoja na redio mbalimbali ambazo zinasikika maeneo mbalimbali ambazo zitakuwa zinarusha vipindi hivi. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba wananchi wetu wakisikiliza vipindi hivi watajifunza namna bora ya kuwalea watoto wao ili baadaye watoto wao wasipate udumavu, waweze kupata lishe bora na elimu bora ili baadaye waweze kuzisaidia familia zao. Kwa kifupi ndilo tukio ambalo tumelifanya leo hapa katika halmashauri ya Mkuranga, kijiji cha Mkiu.
Labda mkurugenzi, kwa ziada mnategemea labda mtafikia mpaka wapi? Lakini pia tukiangalia maeneo ambayo kama Mkuranga ni sehemu ambayo ina chakula, kwa nini maeneo kama haya?
Ni kweli kama nilivyosema, ukiangalia takwimu kama ambavyo tumeeleza hapa katika taarifa yetu, mikoa inayoongoza kwa udumavu Ruvuma, Geita, pamoja na Rukwa ni mikoa ambayo ni wazalishaji wakubwa wa chakula. Ungetegemea kusiwe na hilo tatizo. Kwa hiyo tatizo si kuwepo kwa chakula. Tatizo ni mchanganyiko gani wa chakula ambao mama anaweza akamlisha mtoto wake ili aweze basi kuwa na lishe bora. Kwa hiyo ni swala tu la elimu. Tumeanza katika mikoa hiyo ambayo ndio ina takwimu zinaonyesha ina udumavu mkubwa, lakini nia yetu ni kwamba katika awamu ijayo ya programu hii tutafanya kwa nchi nzima.
Swala lishe haligusi tu hao ambao wapo katika mradi, lakini linagusa jamii yote kwa ujumla. Kwa jitihada hizi za serikali, wadau hawa tumeenda kuwashawishi kama serikali, wameridhia mradi huu na wao wameweka rasilimali fedha katika mambo mbalimbali ya kuhakikisha yale malengo ya programu hii yanafanikiwa. Niendelee kuwasihi wananchi pamoja na kufurahia, lakini pia na vifaa ambavyo tutakavyopewa hapo baadaye, niwaombe tushiriki kamilifu kufanikisha malengo ya mradi huu. Huu mradi tunawekeza katika kutoa taarifa na mafunzo. Na mafunzo haya lengo maana yake yawafikie wanufaika wa TASAF, lakini na jamii yote kwa ujumla. Sasa mafunzo haya mkishayapata, sio tu myapate, mkishayapata na nyie kidogo kidogo muanze kubadilika kulingana na kile ambacho mtakachofundishwa. Wamesema vizuri wataalamu, tatizo sio kwamba hatuna chakula. Chakula tunacho, na takwimu zetu zinaonyesha hata ile mikoa ambayo inaonekana ni tatizo ni mikoa ambayo ni wazalishaji wakubwa wa chakula, ama ni mikoa ambayo hata kipato cha mtu mmoja mmoja basi ni kipato ni kikubwa. Kwa hiyo shida sio kwamba hatuna chakula ama hatuna hela ya kula. Shida ni kwamba tunakula kitu gani? Sasa hata kwenye kula kitaalamu unapaswa kula balanced diet food. Yaani chakula chako kiwe kina tunasema ni mchanganyiko wa vyakula vile ambavyo vya msingi kabisa, wanga, protini na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo chakula tunacho, lakini tunakulaje? Hilo ndio jambo la msingi. Na hilo ndio ambalo linapelekea wataalamu kuona sasa kuna haja ya kuwekeza kwenye elimu, ili tujue ukiwa unaandaa chakula chako uandae kitu gani na kitu gani na kitu gani, ili sasa tuondokane na huu udumavu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, hizi ni rasilimali kubwa ambazo serikali imeweka kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo. Sasa tuhakikishe thamani ya hizi rasilimali ambazo serikali imeweka basi zinafanikisha kile ambacho kimepangwa kufanyika.